Naibu wa Rais Rigathi Gachagua leo ameitembelea familia ya aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha nyumbani kwake katika mtaa wa Lavington, Nairobi. Ameahidi kwamba serikali itaipa usaidizi familia hiyo ili mwenda zake apate maziko yenye heshima. Miongoni mwa usaidizi huo, alitangaza kuwa mwili wa mwenda zake utasafirishwa kwa ndege ya kijeshi kutoka Nairobi hadi nyumbani kwake Gem, kaunti ya Siaya.
Again, the family did request that the government helps to airlift the body, and we have agreed, and the Kenya Defence Forces will provide a military helicopter to take the body home together with members of the family on the Friday preceding the Saturday burial.
Alihakikishia familia hiyo kuwa serikali iko tayari kuhusishwa katika kila jambo ili kufanikisha sherehe ya mwisho la mwenda zake. Serikali pia itagharamikia hema na vyakula katika sherehe hiyo.
In providing the tentage and chairs and all that goes with it to cater for thousands of mourners on that particular day. And that request has been acceded, and the CS Interior has been properly guided. Again, the family requested that we give some financial support, which we have committed to support the family effort in terms of funeral preparations and feeding the thousands of mourners who are expected.
Gachagua aliongeza kuwa waziri wa teknolojia Eliud Owalo, katibu wa kudumu wa usalama wa ndani Raymond Omollo na mkuu wa wafanyikazi katika ofisi ya naibu wa rais George Magoha wataiwakilisha serikali katika kamati andalizi ya sherehe hiyo.
We have dedicated three senior government officials to work with the family. That is CS Owalo, PS Raymond Omollo, Daktari, and the Chief of Staff in my office, George Magoha.
Nduguye Profesa Magoha, Alex Nyabera, amezikwa hii leo, naye Profesa Magoha atazikwa Jumamosi tarehe 11 Februari mwaka huu. Walioandamana na Rigathi Gachagua ni pamoja na waziri Eliud Owalo wa teknolojia, Simon Chelugui, Florence Bore wa leba, Penina Malonza utalii, Zachary Njeru wa ardhi na waziri Rebecca Miano.